Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutakwenda kujifunza Android Studio, na hii ni baada tu ya kuweza kuona namna gani ambavyo tumeweza kudownload Android Studio na tukaweza kuinstall katika kompyuta zetu. Sasa katika video hii tutaendelea kwa kuanza kufungua project yetu ya mwanzo katika Android Studio na kufahamishana baadhi ya vitu katika kozi hii ambayo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza application kupitia hii IDE ya Android Studio. So tayari mimi nipo na Android Studio yangu katika kompyuta yangu, nitakwenda kufungua. Just nitakuja tu hapa katika search, nitaandika Android Studio, na wewe kama upo nayo Android Studio katika kompyuta yako, basi kama tayari umesha download na kuinstall, tayari nimeshafahamisha jinsi ya kufanya hivyo, kwa unaweza kwenda kuangalia video ambazo nimefahamisha jinsi ya kudownload na kuinstall katika kompyuta yako. Kwa tayari utakuwa nayo na wewe Android Studio yako. So mimi nitafungua hii, nitakliki hapa, Android Studio yangu itafunguka. Na tunapokwenda kutengeneza application katika Android Studio kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo unaenda kufungua project hiyo ya kuweza kutengeneza hiyo application yako, basi utahitajika kuwa na access ya internet. Maana yake kuna dependency plugins mbalimbali ambazo zinakuja wakati ule tu ambao unakwenda kucreate ile project yako katika Android Studio kwa mara ya kwanza. So tayari mimi nimeletwa hapa katika start screen ya Android Studio kama unavyoiona, na hapa tumeletwa upande wa kushoto huku kuna vitu vinne: kuna projects, kuna customize, kuna plugins, kuna learn Android Studio. Project ndo tumeletwa hapa, welcome to Android Studio, ambapo hapa ndipo ambapo unaweza kucreate new project na vile vile kuopen kama kuna project tayari umeshaanza nayo na ulifunga tu, una uwezo wa kuclick hapo kapelekwa ukaenda kufungua hiyo project katika kompyuta yako ulipohifadhia. So kwa vile sisi ni mara ya kwanza, tutakuja kutumia button hii hapa ama icon hii ya new ambayo tutakwenda ku create new project. Then kuna hapa more option, ukiclick unaletewa option mbalimbali, tutakuja kuziongelea kwa muda mwingine. Then kuna get from VCS, tutakuja kuongelea nacho kitu hichi kwa muda mwingine, lakini leo just tutafanya kazi na hii new project. Ukiachilia hapo kuna customize. Customize hapa inakuwezesha wewe kubadilisha themes ya hii Android Studio yako. Kama unavyoona sasa hivi mimi themes yangu ni Dracula. Kwa hiyo nikiklik hapa katika hichi kiaro kiloelekea chini naletewa themes nyingine ambazo nipo nazo katika kompyuta yangu hapa katika Android Studio yangu. So nina uwezo wa kuchagua IntelliJ Lite, ikabadilika themes yangu kama unavyoona imekuja rangi nyeupe. Vile vile una uwezo wa kuchagua high contrast ukaweza kupata themes yenye muonekano kama huu. So utachagua mwenyewe ile themes ambayo unahitaji kuweza kufanya nayo kazi katika Android Studio, utaweza kuchagua, na zipo ambazo utakwenda kudownload kama utahitaji, una uwezo wa kufanya hivyo. Kuna themes nyingi tu ambazo unaweza ukaweka katika Android Studio yako. Tutaelekezana jinsi ya kuweza kudownload other themes na kuweza kutumia katika Android Studio yako. Kiachilia hapo kuna fonts, kama kidogo font hizi unaona zipo chini sana, una uwezo wa kuclick hichi kiaro kuelekea chini ukachagua font size ambayo ni kubwa na utaweza kuiona vizuri kama unavyoona hapa. So mimi nitaenda na hii 12. Kwa hiyo okay. So mimi nitaenda na hii 12. Then hivi vitu vya huku chini tutakuja kuvidiscuss kwa muda mwingine tutakapohitaji kuvitumia. Leo just jua kubadilisha themes na font ili kuweza kufanya kazi zako kwa umakini na ubunifu zaidi katika Android Studio. Then kuna plugins. Hizi plugins hapo unaenda kudownload plugins mbalimbali, unaenda kudownload. So utachagua plugins ambazo unazihitaji, una uwezo wa kusearch hapa ukadownload hizo plugins. Kwa mimi kuna baadhi ya plugins ambazo nimeshazidownload na hizi nyingine unaona hapa kuna themes mbalimbali unaweza kudownload kwa kitu kama hicho. Then kuna hii ya mwisho, Learn Android Studio. Learn Android Studio kuna help and resources. So hapo una uwezo wa kupata msaada mbalimbali kuhusiana na hii Android Studio, ukafahamishwa jinsi ya kuitumia. Kuna resources, unapewa resources mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia katika Android Studio yako. Kwa hiyo utaangalia hapa, ukiklik hapa Android Studio Help unapelekwa katika Android Studio na kupewa msaada wa vitu mbalimbali, mfano jinsi ya kutumia hiyo Android Studio. Kama unavyoona imefunguka katika browser yangu huku developer.android.com. Hapo utaona jinsi ya kutumia Android Studio kwa mara ya kwanza, jinsi ya kuingiza plugins mbalimbali, SDK kama imekosekana, na uwezo wa kusoma maelezo ukaweza kuingiza. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kupata msaada kwa kupitia hii option ya mwisho huku. Then kuna get started, unaweza kuclick hapo ukapelekwa katika browser na ukawa unafahamishwa jinsi gani ya kuanza kutumia Android Studio na hizi linki nyingine hapa. Kwa hiyo utaangalia, utaenda kusoma, utajua vitu muhimu ambavyo unatakiwa kufanya navyo kazi katika Android Studio. Then tukirudi katika project kwenda ku create new project kwa mara ya kwanza, so nitakuja nita click hapa mimi katika hii icon ya new ambapo naenda ku create new project. So baada ya kufunguka hili box hapa ambalo linasomeka new project, kuna kama unavyojua Android ni operating system ambayo inaingia katika vifaa vingi. Kwa hiyo kuna phone and tablet, kuna saa, kuna Android TV, kuna automatic. Kwa hiyo utaangalia wewe unahitaji kwenda kutengeneza app ambayo itaingia katika device gani. Sisi tutaenda kutengeneza application tu ambazo zitakuwa zinafanya kazi katika simu. Kwa hiyo tutachagua hii phone and tablet. Then hapa kuna template mbalimbali, lakini sisi hizi hatutozitumia kwa leo, tutakuja kutumia hii empty activity. Kwa hiyo hapa kuna template ambayo inasomeka empty activity, kwa sababu sisi tunataka tuanze from the scratch. Kwa hiyo tutakuja kuchagua hii empty activity. Kwa nita click hapa empty activity, alafu huko chini nita click next, then itafunguka empty activity. Tutajaza baadhi ya information hapa kuhusiana na hii project yetu. Name tutaipa my first, wacha tuite hivi my first application, my first application. Then package name automatic inakuwa inajazwa hapa, kwa hiyo achana nayo, tutakuja kuizungumzia kiundani tutakapofika mbele, tutakapohitaji kuweza kuitumia na kuifahamu, lakini kwa sasa acha hivyo hivyo, just eka jina ambalo unalihitaji, ama unaweza kuacha jina hilo hilo kwa mara ya kwanza. Then save location, utaenda kuisave sehemu ambayo unahitaji muda mwingine ukiingia uweze kufungua. Kama unavyoona hii button ya open hapa, ukiingia kwa muda mwingine una uwezo wa kwenda kufungua ile project ambayo ulifunga. Kwa hiyo utaangalia location ambayo unaenda kuisavia hiyo project yako. So una uwezo wa kuclick hichi ki icon hapa cha folder, ukaenda kubrowse katika mashine yako hapo unahitaji kwenda kuisavia na ukaweza kusave. Kwa hiyo mimi nitaacha hapa hapa katika diski hii ya D ambayo jina la hii project yangu ni my first application, ambapo itakwenda kuseviwa hivyo katika hii disk ya D. Kwa nitaacha hivyo hivyo. Una uwezo wa kubadilisha kama nilivyokufahamisha. Then language, utachagua language ambayo unaitumia katika kutengeneza hiyo application yako, lakini sisi tutatumia Java katika tutorial hizi. Kwa kuna language mbili hapa zinatumika, kuna Kotlin na Java. Sisi tutakwenda kutumia Java, kwa tutachagua Java. Then kuna minimum SDK. Hapa ni sehemu ya kuzingatia sana. Kama unavyoona ukiklik hichi kiaro unaletewa version mbalimbali ambazo zipo kwa sasa za Android. Unaona kuna version mpaka ya 13 Android. Hizi huku za chini kabisa version 4, version ya 9, ya 10 mpaka ya 13. Kwa hiyo hapa unatakiwa uzingatie. Na hapa vipi kuna leta effect? Effect inayopatikana hapa ni kuwa unapotengeneza application ukiweka version ya juu, mfano ya 13, hii hapa ya mwisho kabisa version iliyokuwepo kwa sasa. Unaona hapa your app will run approximately 5.2. Maana yake application ambayo utakwenda kuitengeneza itakuwa na uwezo wa kurun katika device 5.2. Ukiangalia ni amount ndogo sana ya device ambayo application yako itakuwa na uwezo wa kurun. Maana yake watu wengi wamekuwa wanatumia version za nyuma ya 13. Kwa hiyo hiyo application ambayo utakwenda kuitengeneza itakuwa haina uwezo wa kurun katika simu zao ama device zao. Cha kufanya hapa ni kuchagua version ambayo ipo chini kidogo, ambayo unajua hii wataenda kutumia watumiaji wengi. Na ukichagua 7, maana yake hii ya 7, Android version ya 7 mpaka ya 13 watakuwa na uwezo wa kuitumia hiyo application. Kwa hiyo utaangalia soko lipi ambalo lina watu wengi, version ipi. Kwa mfano mimi nikiweka hii ya 7 hapa, Unakuta sasa hivi inasoma approximately 94.4, maanake ni kiwango kikubwa cha watu ambao wanaweza kutumia hii application ambayo nitakwenda kuitengeneza. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie kitu hichi hapa, usije ukatengeneza application ambayo mwisho wa siku inaenda kurun kwenye version 13 tu. Chini ya hapo watu hawawezi kuitumia hiyo application. Unatakiwa uende na soko. Utachagua hapa 7 ambayo hii itatupeleka sisi kuweza kutengeneza application ambayo itatumika katika device nyingi sana. Baada ya hapo huku tutaacha kama kulivyo, then tuta click finish. So hapa generating resources, kama nilivyokuambia utahitajika kuwa na access ya internet kwa sababu unapotengeneza project katika Android Studio kwa mara ya kwanza, zile folder na files na dependencies mbalimbali zinakuja kutoka katika internet. Kwa hiyo utahitajika kuwa na access ya internet ili usiweze kupata error ambazo zitaweza kujitokeza. Ukipata error, cha mwanzo hakikisha internet ipo. Kama haipo, basi hiyo ndo sababu ya kuweza kupata error, kwa sababu kuna dependencies mbalimbali ambazo zinakuja wewe hukuweza kuzipata. Umeona? Kuna vitu mbalimbali, kuna files mbalimbali zina generate. Utaona hapa the way zinavyokuja kufunguka. Umeona? Loading. Utaachilia mpaka iweze kufungua faili zote na kuweza kuanza kutengeneza application yetu kwa mara ya kwanza na kuona interface nzima ya Android Studio tukiwa tumefungua project yetu hapa. Na cha kuongezea tu, kama huja subscribe channel yangu, ningeomba subscribe kwa sababu video hii itakuwa na mwendelezo wa video nyingine. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kutengeneza application kwa kutumia hii IDE ya Android Studio. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yangu usiweze kupitwa video ambazo zitafuata baada ya hii. So kama unavyoona tayari inafunguka kidogo kidogo. Kwa tutaisubiria hapa iweze kuingia gradually hizo, kama unavyoona ina build hiyo project yangu ambayo nimeiita my first application. Labda kwa kuzungumzia tu hapa hapa tukiwa tunaisubiria iweze kuingia hizo files mbalimbali, tuangalie hii interface yake hapa. Kuna vitu vingi sana katika interface na vitu vingi hapa tutakuwa tukivitumia. Kwa hiyo usiwe mbali na channel yangu, utaweza kuvifahamu vitu vyote hivyo na the way ambavyo vinatumika. So kama unavyoona tayari folder zimeweza kutengenezwa, zimeweza kuingizwa katika Android Studio yangu, na tayari hapa nimesha generate project yangu tayari kuanza kufanyia kazi. Katika video inayofuata tutakuja kuendelea hapa tulipoishia. Hapa leo just tumefungua tu project ama hiyo application yetu kwa mara ya kwanza. Kwa video inayofuata tutakuja kuendelea tulipoishia katika video hii. Asante sana.